Kutoa overview ya ile rasimu inavyoonekana kwa sasa, lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba kwa sasa Tume ya Kurekebisha Sheria tayari imeshawasilisha ripoti yake ikiambatana na rasimu ya Kiswahili na Kiingereza ya mswada wa sheria. Tayari ripoti hiyo pamoja na nakala hizo zimeshawasilishwa serikalini, na sasa serikali kwa mazingatio yake yenyewe inaweza kuona hatua za kufuata, za kuchukua. Najua kuna watu very senior wanajua mbinu za ushawishi, lakini kwa hiyo wanaweza kuchukua hatua za kufanya mbinu za ushawishi katika taasisi nyingine ambazo zinahusika, lakini kwetu sisi kama mbinu za ushawishi zilitumika, zilifanikiwa, tumejitahidi sana. Kwa upande wetu sisi kama Tume ya Kurekebisha Sheria tumetekeleza wajibu wetu na tumesubmit tayari ripoti pamoja na rasimu za miswada serikalini. Kwa hivyo sasa ni kufanya ushawishi katika hatua nyingine ikiwemo finally katika Baraza la Wawakilishi. Na kama ambavyo mara nyingi nazungumza kwenye Baraza la Wawakilishi au mabunge katika maeneo mbalimbali, wenzetu wamekuwa na mitazamo hiyo ya kutangulia, sio ya kusubiri kuitwa. Baraza la Wawakilishi lina utaratibu wa kuita asasi za kiraia au wadau wengine, lakini nimekuwa nikitoa mifano mara nyingi katika nchi mbalimbali ya namna tunavyotakiwa kuwa proactive na kuiapproach serikali sisi kama asasi za kiraia kutoa michango yetu ikiwemo kwenye Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo mnaweza kuengage hizo taasisi nyingine ikiwemo Baraza la Wawakilishi na kuweza kutoa position zenu, kusisitiza, kujenga uelewa. Wakati mwingine pengine kuna vifungu vinaweza vikaondolewa kwa sababu tu ya kukosa uelewa. Kwa hiyo mkiweza kuelimisha pengine wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wanaweza kufahamu vizuri na kwa hivyo wakasimamia zile hoja au ajenda za asasi za kiraia. Basi kwa haraka haraka nitoe ile overview ya yale ambayo pengine sisi tuliona ni muhimu kuwemo katika sheria yetu ya asasi za kiraia. Kwanza, jina letu tumependekeza libadilishwe. Badala ya kuwa na sheria kama ilivyo sasa ya The Societies Act, kwa maana ya sheria ya jumuiya, sasa tumeita sheria ya asasi za kiraia. Lakini jambo moja muhimu nalo ni la kubadilisha concept, kwa maana ya kuweka dhana ya uratibu wa asasi za kiraia badala ya dhana ya kusimamia, ya kuregulate. Kwa hiyo dhana sasa hivi, na haya yametoka kwenu wenyewe, tumeweza kuaccommodate katika rasimu yetu. Kwa hiyo dhana iliyopo ni kuweza kuratibu, kucoordinate hizi shughuli za asasi za kiraia, na hayo sisi tumeyajenga, msingi wake umejengwa kutokana na maoni yenu, lakini pia ukisoma ile sera ya NGOs ya mwaka 2009 ambayo ilisainiwa na waziri alokuwa anashughulikia masuala ya asasi za kiraia wakati ule, marehemu mzee Ramadhani Abdalla Shabani. Ina maneno mazuri sana ya kutoa ushirikiano mkubwa wa serikali kwa asasi za kiraia, na hilo ndio lilikuwa lengo kwamba waziri kwa wakati ule alicommit serikali kusema kwamba lengo la serikali sio kwenda kuzibughudhi asasi za kiraia, lakini rather ni kutoa ushirikiano mkubwa kwa asasi za kiraia, kuzisaidia zikue na vitu kama. Kwa hiyo sera ina maneno mazuri sana, na sisi tukaona maneno hayo tu ya reflect katika draft ya sheria. Lakini jengine ambalo lina umuhimu katika draft ya sheria hiyo ni kuwepo kwa misingi ya asasi za kiraia, principles za asasi za kiraia. Kwa hiyo tumejaribu kuziweka hiyo misingi ya asasi za kiraia kwa maana ya moja, kwanza kuheshimu haki za lazima za katiba, kwa maana kwamba wanachama wa hizi asasi zetu wawe huru katika kujiunga na kujiondoa katika asasi za kiraia. Huo ni msingi wa katiba, kwa maana ile right to associate. Kila mtu, kila mwananchi ana haki ya kujiunga au kujiondoa. Of course ukisoma katiba ni haki ya kujiunga, Lakini ukitafsiri na namna ilivyotafsiriwa katika kesi mbalimbali, haki ya kujiunga maanake pia ni haki ya kujiondoa. Kwa hivyo asasi za kiraia lazima zitekeleze msingi huo wa kwamba wanachama wetu wawe huru kujiunga na kujiondoa katika asasi zetu. Lakini msingi mwingine ni msingi wa kuzingatia demokrasia. Maamuzi yafanywe collectively, kwa maana kwa umoja wetu katika asasi za kiraia. Lakini uongozi tuchaguane kidemokrasia, huo ni msingi muhimu, na msingi huo una background yake. Sio Zanzibar tu, mahala sehemu nyingi yamekuwepo malalamiko ya viongozi kutokubali, viongozi wa asasi za kiraia kuto kuendesha chaguzi. Watu wanakaa kwa muda mrefu katika asasi za kiraia, manunguniko yanakuwa mengi kwenye asasi zetu. Kwa hiyo swala la kuendesha asasi zetu kidemokrasia ni jambo la msingi sana, na tumeliweka katika ile misingi ya uendeshaji wa asasi zetu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Lakini suala zima la asasi zetu hizi kufuata misingi ya katiba zetu. Tunatunga katiba nzuri sana, lakini pengine kuna shida katika kuzisimamia katiba zetu zinazotuongoza wenyewe. Kwa hivyo nalo ni muhimu sana asasi za kiraia kujitahidi sana kuzifuata katiba zetu. Katiba hizi tukumbuke ndo tuna submit katika ofisi ya mrajisi wa asasi za kiraia na ndo tunapimwa kwa katiba hizi. Sasa lazima sisi kama asasi za kiraia tujitahidi sana kufuata katiba zetu zinasemaje. Kama tunahitaji kubadilisha uongozi tubadilishe kwa mujibu wa katiba zetu na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya misingi ambayo tumejaribu kuiainisha katika rasimu ya sheria yetu. Lakini jengine muhimu ambalo tuliona ni vyema liingie katika sheria yetu ni utaratibu wa usajili wa hizi jumuiya. Tumejaribu kutandika utaratibu mzuri kiasi, na ni kama ilivyokuwa awali, hizi asasi zetu zinasajiliwa katika ofisi ya mrajisi wa asasi za kiraia. Lakini kuna jambo moja muhimu tumejaribu kuliweka, kuweka muda. Muda gani ambapo asasi za kiraia zinapaswa ziwe zimesajiliwa. Tumejaribu kupendekeza siku 45. Mrajisi anatakiwa awe ametoa majibu ya ama kukubaliwa au kukataliwa kwa maombi ya kusajili asasi za kiraia. Isiwe mrajisi anakaa na maombi indefinitely, kwamba hatoi muda, haijulikani tumekubaliwa au tumekataliwa, aseme. Lakini msingi mkubwa ni kuweza kuzisaidia asasi zetu. Kama kuna kasoro katika maombi, mrajisi aseme hapa kuna kasoro, karekebishe kasoro hii ili tuweze kuifanyia kazi na tusajili asasi ya kiraia. Sio akae na maombi yetu kwa muda mrefu, kumbe kuna kasoro, baada ya miezi mitatu minne tukaenda kuuliza, anasema wewe ulikosea kitu fulani, ndio maana mpaka leo sijatoa approval ya kusajili asasi. Aseme yeye. Kwa hiyo tumemtaka ku communicate, kuwasiliana na asasi ya kiraia iliyoomba usajili. Lakini pia tumeweka jambo moja la msingi la kudim, maana kutoa ile dhana ya kujalia kwamba usajili umefanyika ikiwa atakaa muda mrefu bila ya kutoa majibu, kama ambayo ipo katika upande wa utungaji sheria kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Katika katiba ya Zanzibar kumekuja na kifungu ambacho ni progressive kufuatia mabadiliko yale ya katiba ya mwaka 2010. Sheria ikipelekwa kwa rais kwa ajili ya kusainiwa ikakaa nadhani kwa siku 90, kama haikutiwa saini, spika anaweza kuitangaza kwamba sheria hii tayari imeshakuwa sheria rasmi kwa sababu haijatiwa saini wala haikusemwa chochote. Kwa hiyo hicho ni kifungu cha katiba, nadhani kama sijakosea ni kifungu cha 79. Au kuna kasoro fulani kazirekebisheni, basi tunajalia kwamba asasi hii tayari imeshasajiliwa ukiweka. Lakini pia tumejaribu kueleza lazima mrajisi anapokataa kuisajili jumuiya awe na misingi ya kisheria. Asasi ambayo haikusajiliwa, lakini hata ikiwa imesimamishwa kufanya kazi zake au imefungiwa kabisa kufanya kazi zake, kwa room hiyo. Ukisoma katika draft ambayo ipo, ngazi ya rufaa imeishia hapo katika, kwa maana sasa baada ya room nyingine katika katiba kifungu cha 134 ambacho kimeeleza vizuri Kwamba suala lolote linaweza kwenda maamuzi ya bodi. Kwa hilo ni jambo jingine ambalo tumefikiria nalo ni muhimu. Jambo jingine, tumejaribu kuweka utaratibu kwa kufungiwa. Kwa yako mambo inaweza kuja kama ni complaints, ni malalamiko ambayo itaweza kurekebisha, basi mambo yatakuwa yamekwisha. Utaratibu ambao ulikuwepo awali, inaonekana nafasi hiyo haikuwepo, ni kwamba ilikuwa ni swala la punitive zaidi.